Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 3 ya mwezi wa 9 leo saa 12 asubuhi, kipindi chetu cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Tunaendelea na msisitizo wa sehemu yetu ya tatu ya nini cha kufanya baada ya kuwa umefanya agano la utajiri na Mungu. Na jambo la kwanza tulisema utoaji wa fungu la 10 na sadaka ya limbuko. Tuliongea karibu wiki nzima, unaweza kufuatilia vipindi vilivyopita. Jambo la pili, utoaji wa sadaka ya shukrani, na tumeongea siku kadhaa, unaweza kufuatilia vipindi vilivyopita vya mwezi wa 8. Na sasa tunaongea kufanya kazi kwa bidii, na tuko kwenye jambo la kwanza bado tunasisitiza ya kwamba kazi ndiyo njia ya kutoa hayo mafanikio yaliko rohoni, hizo baraka zilizoko rohoni kuzileta mwilini. Kazi ndiyo njia ya kuleta hizo baraka. Kwa sharti ufanye kazi kama unataka kufanikiwa. Na nikusomea mistari mingi kadha wa kadha, unaweza kufuatilia vipindi vyetu vilivyopita. Lakini leo nataka nipanue hii tafsiri ya kufanya kazi kwa bidii, na tuiangalie kutoka kwenye mtazamo wa Paulo kwenye barua yake ya pili ya kanisa la Thesalonike. Kwenye waraka wa pili wa Paulo mtume kwa kanisa la Thesalonike, Paulo alisisitiza moja ya kitu ambacho nilikwambia juzi nafikiri, ya kwamba kama haufanyi kazi haustahili kula chakula, na kama hauli chakula maana yake unastahili kufa. Kwa hiyo nilikwambia adhabu ya kutokufanya kazi ambayo unaiona kwenye Biblia kimsingi ni kwamba umejitangazia kifo. Kwa hiyo ili uendelee kuishi lazima ufanye kazi. Sasa Paulo wakati anaambia Wathesalonike aliwaambia, alitafsiri, alipanua hiyo tafsiri ya kufanya kazi kwa kuweka kama mambo 7 ya msingi ambayo yanafunga tafsiri hiyo ya kufanya kazi. Angalia na mimi Thesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 14, mpaka mstari wa 15 tuseme 10 hadi mstari wa 15. Mstari wa 10, Biblia inaongelea habari ya kufanya kazi. Anasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Lazima ufanye kazi. Na utakumbuka Wakorintho wa kwanza sura ya 15, naamini mstari ule wa 10 nikusomea jana, unaonyesha kwamba Paulo mwenyewe anasisitiza alifanya kazi kupita wote, maana yake kwa bidii. Hapa anasema kama mtu afanye kazi asile chakula, maana yake kama tulivyosema unaweza ukafa, ndicho kinachotabiriwa kwa mtu asiyefanya kazi. Sasa kuanzia mstari wa 11 anatafsiri, anatupa nini maana ya kufanya kazi kwa bidii na kwa ufasaha kulingana na maandiko. Mstari wa 11 anasema, maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu. Kwa hiyo unaona jambo la kwanza, ili uhakikishe kwamba unafanya kazi kwa bidii sawasawa na maandiko, lazima uwe mtu wa kuenenda kwa utaratibu. Lazima uwe mtu wa kuenenda kwa utaratibu, maana ndio mambo anawaambia warekebishe. Fanya kazi, hakikisha unajiwekea utaratibu. Vipindi vyetu vya nyuma vingi vimefundisha namna ya kuweka utaratibu wa kazi yako na mapato unayoyapata. Kila kitu ambacho hakina kanuni ya kukilinda hakiwezi kuwa na mafanikio. Kwa hiyo hakikisha uwe ni mtu wa kuenenda kwa utaratibu. Unaingia kazini saa ngapi, unatoka saa ngapi, unafanya nini wakati gani, fedha unayoipata unaitumiaje. Mambo ya msingi sana. Bila huo utaratibu hakuna mafanikio. Kazi yako inaweza ikawa ni sawa na bure. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mtu wa kuenenda kwa utaratibu. Angalia jambo la pili, anasema hawana shughuli zao wenyewe. Kwa lazima uwe na shughuli yako mwenyewe. Nilisisitiza siku ya kwanza, kazi ya mikono yako ndio Mungu anayobariki. Kama umeajiriwa, jifunze kubadili ajira yako kuwa biashara, kama tulivyojifunza kwenye vile vyombo vinne vya kufanikisha kiuchumi. Ifanye kazi iwe ya kwako. Ifanye kazi ya kwako. Wakili dhalimu alivyofukuzwa, aligundua mtego aliowekewa kwa bwana wake. Na alikuwa anafanya kazi kama mtu wa mshahara. Kwa Biblia inasema watu wa mshahara, kondoo si mali yao. Kwa hiyo mali ya bwana wake alikuwa haiheshimu. Amekopesha watu hawadai, amewaacha, wengine wanapotea na mali za bwana wake. Bwana wake akamwambia, umepoteza sifa ya kuwa wakili. Kwa hiyo toa hesabu ya vitu ulivyo navyo, kisha uache kazi uende zako. Yule bwana akagundua jambo kubwa, akasema, mimi kulipa siwezi, wala kuomba naona haya, lakini ninajua nitakalolifanya ili nikifukuzwa wanikaribishe kwao. Wanikaribishe kwao. Akafanyaje? Akawaita wale watu waliokuwa wamekopa kwa bwana wake Na akawapa discount, kitaalam tunasema akawapa punguzo. Unadaiwa 100 lipa 80, unadaiwa 100 lipa 50. Akawapa punguzo. Wale watu wakalipa mali ya bwana wake. Walivyolipa mali ya bwana wake, bwana wake akamsifu yule wakili dhalimu. Biblia inasema akamsifu kwa vile alivyofanya kwa busara. Busara gani hii aliyoifanya? Kuthamini kitu cha bwana wake. Mwanzoni alikuwa hathamini, kipotea shauri lao, asipolipa shauri lao. Alivyobadili fikra, akathamini mali ya bwana wake kwa kuikusanya, bwana wake asipate hasara. Biblia inasema akasifiwa na bwana wake. Kwa hiyo inaonekana hakufukuzwa kazi. Alibadili nini? Kikubwa alichobadili ni mtazamo ya kwamba hii ni mali ya bwana wangu, akaifanya kuwa ya kwake. Ndivyo pia watu wengi ambavyo hawafanikiwi kiuchumi. Apewa bodaboda kuendesha, mtu haijali, anaona ni mali ya bwana wake, ikiharibika atachukua nyingine. Unapanga nyumba ya kuishi, hauitunzi, unaiacha ovyo ovyo kwa sababu unaona ni mali ya bwana wako. Ukienda na hiyo fikra, uwe na uhakika ya kwamba Mungu hawezi kukupa vitu vyako mwenyewe. Kwa lazima uwe na fikra ya kutembea na kwamba kila unachokifanya ni cha kwako kwanza, kabla ya kijawa wa bosi wako, kabla ya kijawa cha mwajiri wako, kabla ya kijawa cha mwenye nyumba wako, chako kwanza, kabla ya kijawa cha mchungaji wako. Ona unafanya kitu cha kuletea mafanikio wewe. Kwa hiyo angalia tafsiri pana ambayo Paulo anatupa, uende kwa utaratibu, lakini pia ifanye hiyo shughuli unayoifanya kuwa yako mwenyewe. Take ownership, personalize hicho kitu unachokifanya, ndipo utakifanya kwa ustadi na kwa bidii. Mungu akubariki sana. Kesho saa 12 asubuhi tutaendelea na mambo mengine ambayo Paulo anatuonyesha hiyo Wathesalonike wa tatu, Waamini wa pili sura ya 3. Kuna mambo mengi mengine kama matano ambayo tunayaona hapa. Karibu kwenye kipindi cha kesho tuendelee kufahamishana, na Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.